Sema maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu, na leo ni sehemu ya 13. Na katika kipengele cha leo tutaangalia baadhi ya vipaumbele vitakavyokusaidia kutembea katika njia ambayo itakurahisishia kutimiza kusudi la Mungu. Vipaumbele ambavyo vitakavyokusaidia utembee katika njia itakayokusaidia kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Tusoma Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Tukitazama pia na kile kitabu cha Isaya, amini Yeremia 29, Yeremia 29:11, Biblia inasema hivi: maana najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Na chini pia naweza tukatizama katika Yeremia 29, ukifananisha na ile Isaya 55 utagundua kuna mfanano wa baadhi ya sentensi na maneno, kama anavyosema hivi, anatuwazia mawazo, na kuna anasema mawazo yetu si kama mawazo yake. Huku anasema hivi, najua mawazo. Kwa hiyo kuna mawazo ya mtu, lakini kuna mawazo ya Mungu ambayo Mungu angetaka tuyajue. Ndio maana anasema hivi sasa, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kwa hiyo katika haya maombi tunayosema yanadai ukamilifu wa kusudi la Mungu, haya maombi ndani yako yanakuwa na msukumo ili uweze kufanana na mawazo yako na mawazo ya Mungu yaweze kufanana, ili uweze kutembea katika njia za Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha bila shaka ni Hosea 14 inasema hivi: ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio wataanguka ndani yake. Bali waasio wataanguka ndani yake. Waasio wataanguka ndani yake. Alafu nasema hivi, njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo. Sasa unaweza ukanielewa angalau, na asante Mungu kwa kuweza kuniongezea huu mstari ili kuweza kuweka hii sentence, amini point yangu iweze kukaa mahali pake. Utagundua sasa kuna mhimizo mkubwa sana, kwa sababu utagundua waasio wataanguka ndani yake. Njia ya Mungu na njia ya mtu havifanani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unataka kutimiza kwa mfano unajua kusudi la Mungu lakini kwa bahati mbaya ukawa hujui ni kwa namna gani utatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo maombi haya ndani yako unavyoendelea kuomba na kuomba yanakusaidia uweze kutafuta utulivu utakao kuunganisha na mawazo ya Mungu, lakini pia na njia ya Mungu. So tu ujue cha kufanya na ujue namna ya kufanya unachotakiwa kufanya ili kutimiza kusudi la Mungu. Maana angesema hivi, angeishia kusema najua mawazo nayowazia ninyi, alafu asiendelee kusema chochote. Na maana hata hii katika Yeremia huku utagundua ameweka mhimizo unaofanana na ule wa Isaya, japo katika mazingira tofauti. Ukiendelea mstari wa 12 anasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Na ukirudi katika ile Isaya 55 mstari wa 9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, asema.
Kuliko zivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na ukitazama huku, ili kwamba tuweze kuwa na mfanano, ili mawazo ya Mungu yasiwe juu sana, ndo anasema hivi, niite nami nitakuitikia. Akikuitikia anasemaje? Atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndio hayo yakupasayo uyajue, lakini yamefungwa katika maombi. Ndio maana watu wengi kitu cha kuomba wanakipuuzia, na hata kienda kuomba anaomba juu ya vitu anavyovitaka, kwamba anataka hiki, anataka kile, ili aweze kutunza na kulisha familia yake. Sio vibaya, lakini Biblia inasema hivi, hata mataifa anatafuta vitu hivyo, lakini wewe haitakiwi ufanye hivyo. Kama unataka kuishi hapa duniani ukiliishi kusudi la Mungu, kuna kitu cha zaidi. Tafuta haki yake Mungu ambayo ndio itakao kuunganisha na njia za Mungu za kutimiza. Na katika upinzani tulionao katika hapa ulimwenguni, adui anawapumbaza watu waishi maisha yao kana kwamba walijiumba, kana kwamba kuishi duniani ni wanajipa pumzi wao. Lakini no, Mungu hakutuumba kwa namna hiyo. Alituumba tumtegemee yeye, na alituumba kwa kusudi lake, si kwa makusudi yetu, na hatutumikii kusudi letu. Kwa unahitaji kuwa mnyenyekevu, kumtafuta Mungu, si kwa ajili ya unavyovitaka, bali kwa ajili ya kujua ni namna gani utaishi mapenzi ya Mungu, ambayo ndio hayo yanakufanya utimize kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh Jesus. Oh my God, my God. Kwa hiyo kwa namna hiyo na kwa maana hiyo tunaweza tukapata mambo yafuatayo ambayo ni ya muhimu sana kwako uweze kuyapa kipaumbele kwenye maisha yako. Kwa mfululizo wa kwangu na mambo kadhaa ambayo nitakutajia, alafu tutayaangalia. Jambo la kwanza ni kujua kusudi la Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo jambo la kwanza na mahali pa kuanzia ambapo ni kipaumbele kikubwa kwako kuliko kuomba chochote unachokitaka, ni lazima ujue Mungu ana kusudi gani la wewe kuwepo hapa duniani, kwa sababu hilo ndio linalokupa thamani yako wewe mbele za Mungu. Hilo ndio linakutofautisha kati ya wewe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo la pili ni kujua umuhimu wa kutakasa moyo wako au kutengeneza moyo wako kwa ajili ya kutembea katika njia za Mungu. Kujua umuhimu. Kwa nini? Usipojua kusudi la Mungu, hii sentence, hii point mbili zinafanana. Usipojua kusudi la Mungu ni ngumu sana pia kutakasa, kuutenga moyo wako kwa ajili ya Mungu. Itakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu kutokea katika matumbo ya mama zetu alitutenga kwa ajili yake. Labda uamue kukataa, kuasi kusudi la Mungu mwenyewe. Lakini ukijua hiyo kusudi la Mungu ndani yako, ghafla utagundua unadaiwa. Kwa nini? Kusudi la Mungu ni position, ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ni nafasi inayokupa mamlaka kamili kabisa ya kufanya mambo kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako ghafla utahimizwa kuwa kwa namna ile ambayo connection yako, muunganiko wa wewe na Mungu kikusudi utakuwa salama. Na mahala ambapo patawaunganisha wewe na Mungu ni kutokea katika moyo wako. Ndio maana Biblia inasema hivi, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa sababu huko ndo zinatoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tukitizama katika ile Yeremia tuliyosoma 29 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasemaje pale? Inasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtakaponitafuta Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Unaelewa maana yake moyo wenu wote. Kwa hiyo moyo wako inabidi uwe special, uwe kwa ajili ya Mungu. Kipaumbele kikubwa mle moyoni mwako awe ni Mungu, awe na nafasi. Moyo wako utengwe, uwe kwa ajili ya, utakaswe kwa ajili ya Jesus. Oh, rabo sakatarabasiki. Oh Jesus, my God. Oh Jesus. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naam, ukitizama pia katika sentensi hii nimeweka vipengele. A yake ni hii kwamba kuwa kinyume na njia ya Mungu na mawazo ya Mungu ni kama kuamua kujiuza kwa adui zako au kwa adui wa kusudi la Mungu. Kwa nini? Ukisoma katika Yeremia mstari wa 14 kile kipengele cha B, Biblia inasemaje? Inasema kwamba nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. My God. Sikia jambo hili. Ukiwa mwangalifu ukasoma na ukipata muda soma hii mistari unaweza kuelewa. Utagundua katika maombi haya pia, kama ulikuwa pamoja na mimi nilivyokuwa naanza, utagundua katika sentensi hii nilikujuza kitu kingine kwamba una uwezo wa kuombea watu wengine ambao labda wanalijua kusudi la Mungu, wakaasi, wakabanwa, wakachukuliwa mateka, lakini ni kwa sababu ya kuasi ndio walichukuliwa mateka. Lakini leo nataka kuambia kitendo cha kuwa kinyume na njia ya Mungu unampa nafasi adui yako au adui wa kusudi la Mungu aweze kukuteka. Ndio maana katika Hosea tuliyosoma akasema hivi, wasio wataanguka ndani yake. Uasi ni dhambi, dhambi ni uasi, na uasi ni kwenda kinyume cha. Ukiwa kinyume cha Mungu inamaanisha unampa uhalali adui aweze kukunasa. Ukiwa ndani ya Mungu adui hawezi kukupata na Mungu atakupigania. Kwa hiyo nataka kusema kitu gani? Kitendo cha, kwa mfano, unajua kusudi la Mungu kwako, ukaamua kuzila, kukasirika kwa sababu ya mazingira unaopitia, hilo si jambo jema, ni muhimu sana. Ndio maana unavyoendelea kumtafuta Mungu, ndio maana kukaa kwenye kusudi la Mungu, Mungu huwa anajaribu kumfundisha mtu mambo mengi, awe na ufahamu mpana kuhusu Mungu, kuhusu mazingira. Kama nilikuwa pamoja na mimi katika masomo ya kwanza, utaweza ukanielewa. Anafundisha ili ujue hata changamoto na mazingira tofauti yanavyotokea ya kukuvuruga na kukusumbua huko ndani, ujue yanalenga kitu gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wow, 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 wow. Nataka tena tuende katika jambo jingine, na jambo jingine ambalo ni bii yake ni hii: utakuwa salama wewe na kusudi la Mungu. Utakuwa salama wewe na kusudi la Mungu usipopoteza kiu au usipokinai ndani yako kuhusu Mungu kwa sababu ya kuona ahadi ya Mungu imekawia kutimia kwako, ukaamua kuasi, ukaamua kuzila. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa salama. Kwa nini? Mungu anabaki Mungu hata kama hajafanya mambo Kwa muda uliotarajia wewe. Ndio maana unavo haya maombi yanadai ndani yako ujue mpango wa Mungu, ujue mawazo ya Mungu, ujue na kwa namna gani Mungu anataka uenende. Kwa hiyo ukiendelea kuomba kwa jinsi hii na ukafuatilia masomo nini, utagundua nimejaribu kuweka juu ya kwamba kuna maombi ambayo angalau naomba kwa muda mrefu usiopungua lisali moja kwa mfululizo kila siku, baada ya kujua ni nini Mungu anakuwazia. Hii inakusaidia kutengeneza moyo wako uweze kuwa na uthabiti kwa Mungu, kuhimili, kuwa na uvumilivu, kuwa na ustahimilivu pale ambapo matarajio yako uliyotarajia kutoka kwa Mungu hayajawa.